Mambo vipi Tanzania, mambo vipi mwana Dar es Salaam, mambo vipi mwanafamilia wa Ayoma TV, nikukaribisha ikiwa ni asubuhi na mapema kabisa siku ya Alhamisi tarehe 25 ya mwezi wa 8 2022. Naam, nipo hapa kukuletea sura za mbele za magazeti ya siku ya leo, zimeripoti kipi hasa na ni habari gani zimetamba katika magazeti hayo ya michezo tofauti tofauti. Mkononi naanza na gazeti la Sports Extra, linaripoti kipi? Ungana nami upate kujua sura za mbele zinaripoti kipi hasa. Gazeti la Sports Extra linasema kwamba bosi afunguka, Simba inatoboa tena CAF, huku kocha Yanga aitamani rekodi ya Simba Sports Club. Kiungo Mnigeria mambo safi Simba Sports Club. Huku kisa Phili Okra Simba watamba watapiga popote. Nabi hatani ampa mtihani mzito striker wa mabao. Huyo ni nani striker wa mabao? Ni Fiston Kalala Mayele. Kwa nini ampa mtihani mzito? Basi zama ndani katika gazeti hili la Sports Extra ili uhabarike na uwe wa kwanza kupata habari hizo. Mwana Sports lenyewe linaripoti Nabi asepa na faili la tapes, Morocco ashusha pressure Yanga. Ni faili gani ambalo kocha Nasreddine Mohamed bin Nabi amesepa nalo bana kuhusiana na mchezaji huyo Tepsie Evans? Basi zama ndani katika gazeti hili la Mwana Sports, gazeti mama kwa upande wa michezo, ili uhabarike kile ambacho kimeripotiwa katika sura hii ya mbele. Lakini usajili haujafungwa. Onyango aomba kuondoka. Sababu zipi ambazo zinamfanya Onyango aombe kuondoka ikiwa ni duru ya pili hatujamuona akiingia uwanjani, lakini pacha yake ambaye ni Inonga sasa anacheza na Mohamed Ouattara. Kipi hasa sababu? Kipi hasa kisa? Basi zama ndani katika gazeti hili la Mwana Sports ili uhabarike kwa kina zaidi. Akpani apindua meza, Zorani hana namna, wa Nigeria wamaliza kazi. Akpani apindua meza ipi? Basi zama ndani katika gazeti hili la Mwana Sports ili uhabarike. Aisee, mjipange, Saido kurudi. Saido Ntibazonkiza bwana, mchezaji wa zamani wa klabu ya Yanga anarejea tena katika ligi yetu ya NBC Premier League. Ni wapi anarejea, ni timu gani anakwenda? Basi zama ndani katika gazeti hili la Mwana Sports ili uwe wa kwanza kuhabarika. Huku wa Machinga Sports yenyewe nasema Kapama aigomea Simba kupunguzwa mshahara. Bana Nasoro Kapama yenyewe nasema aigomea Simba kupunguziwa mshahara. Ni mshahara gani huo ambao amegomea? Basi zama ndani katika gazeti hili la Wamachinga Sports ili huwabarike. Naam, Simba yampeleka Manzoki China kunolewa miezi 3, huku Geita Gold ya msajili Ntibazonkiza na Ruizo. Gazeti hilo linaripoti hivyo. Huku nikimaliza na gazeti la Sports la Mayele Fur kujiamini, atamba kumshusha Lusajo, atamba kumfunga Lusajo. Naam, kama tunavyofahamu hivi sasa ligi ya NBC Premier League ikiwa ni duru ya pili, mchezaji kutokea Namungo Laurent Lusajo anashikilia pale rekodi ya mabao ikiwa hivi sasa yeye anaongoza kwa idadi ya mabao 3, huku Fiston Kalala Mayele akiwa ana mabao 2 mpaka hivi sasa. Bao lake la kwanza alifunga dhidi ya Polisi Tanzania na bao lake la pili alizitikisa nyavu za Coastal Union, huku Dejani gumzo Simba. Gumzo lipi hilo? Basi zama ndani katika gazeti hili la Sports la ili wa kwanza kuhabarika. Na mtazamaji wa Ayoma TV, hayo yalikuwa ni machache kati ya mengi kupitia magazeti ya siku ya leo, hususan katika habari za michezo. Kwa nami Jafi wa Mipango, niseme tena mpaka wasaa mwingine, kwa heri kwa sasa na nikukaribishe kwa wasaa mwingine. Bye bye.